Tanzania. Watoto wa nani? Wa Mama Samia au wa nani? Watoto wa Tanzania.
Bwana, jana kulikuwa na mechi Mauritania dhidi ya eti Yanga. Mama. Nishazoea kusema Yanga jamani. Jana kulikuwa na mechi kati ya Mauritania na sisi wa Tanzania, si ndio? Na mimi hiyo mechi bwana, nilibahatika kwenda pale uwanjani jana, kwa sababu mechi ya kwanza dhidi ya Burkina Faso sikupata nafasi ya kwenda uwanjani, ila mechi ya jana ya Mauritania na Tanzania nilibahatika kwenda uwanjani. Mechi yote nilishuhudia live pale kwa Mkapa, si ndio? Tulishuhudia mpira ulianza, vitoto vinajipapatua vi Mauritania mpaka dakika ya 88 Watanzania tulikuwa tumeishiwa power. Yaani tulikuwa tunaimba tu ile nyimbo power power, tunaishiwa power. Tanzania msipopata ushindi tunaishiwa power. Tulikuwa tunaishiwa power mpaka dakika, yani tulikuwa tumeishiwa power mpaka dakika 88. Unaambiwa pasi ilipigwa kule kamkuta Clement Francis Mzize. Mzize akaisusa kwa Idi Selemani, Idi Nado Ronaldo wa Bongo. Ronaldo akapiga pasi moja ambayo inatibu UTI, inatibu kaswende, inatibu fungus, inatibu ukurutu, ikamkuta Baba Esther Shomari Kapombe. Sio Kapombe kakunywa, ni Kapombe anayechezea Simba au timu ya taifa. Akaicontrol, akaibatua na mguu fulani hivi. Chuma! Watanzania tukasimama woyo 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 pale kwa Mkapa, unaambiwa yani palikuwa ni vibe la kufa mtu, palikuwa pamechangamka pale kwa Mkapa. Shomari Kapombe baada ya kuweka kigoli pale cha kwanza dakika sijui ya 89, jamani, unaambiwa kila Mtanzania woyo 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 woyo. Mtangazaji pale anakuambia Mauritania walikaza we, lakini dakika za jioni wakaachia utamu mbele ya Shomari Kapombe. Watanzania tukanyanyua mikono juu, tukafurahia, tukashangilia, tukajimwaya mwaya. Lakini kitu ambacho nataka niwachekeshe kidogo, unajua ukienda pale uwanjani unaweza usijue nani kafunga goli. Ndio mimi kilichonitokea. Yaani mpira mpaka unaisha nilikuwa sijui nani kafunga goli. Nafika nyumbani nawasha data, naingia naangalia, nakuta watu wameandika Shomari Kapombe ndo aliyefunga goli. Yaani nilikuwa sijui, nimeangalia mpira wote pale uwanjani kwa Mkapa na sijajua goli kafunga nani. Mimi nilikuwa nashangilia tu. Nafika nyumbani ndo naangalia hivi kwenye post, nakuta anaandika hivi Shomari Kapombe amefunga goli la ushindi kwa timu ya taifa ya Tanzania. Kweli ndo niliamini wale watu ambao wanakuaga pale kwa Mkapa wanaangalia mpira live, lakini waga wanasikiliza redio. Ndo wale watu nilikuwakumbuka. Nilitamani kufanya kama wao jamani. Kuna watu pale uwanjani wanaangalia mpira pale pale uwanjani, lakini waga wanasikiliza redio. Watanzania, mambo ni namna hiyo. Oya, timu ya taifa ni raha jamani, mambo ni burudani, burunenga. Halafu sasa kuna vishabiki nataka niviambie. Kuna vishabiki vya Simba nataka niviambie ambavyo havina akili. Kwa wale wenye akili, kwa wale mashabiki wa Simba ambao wenye akili watulie. Vile vishabiki vya Simba ambavyo havina akili vinisikilize kwa umakini. Goli kafunga Shomari Kapombe. Lakini kuna baadhi ya vishabiki vya Simba vinadiriki kusema eti
Goli kafunga Shomari Kapombe, mashabiki wa Yanga msishangilie.
We punda kasoro mkia. Shomari Kapombe ni Mtanzania sio Mtanzania? Ha? Haya, unatukataza tusishabiki, yani tusishangilie goli la Shomari Kapombe. Kwa hiyo sisi sio Watanzania. Kwa hiyo nyinyi vishabiki vya Simba mnajiona kama nyinyi ni Vitanzania ambavyo yani mnanichanganya kipengele hicho.
Au mnataka kusema mchezaji wa Yanga jana hakuchangia ushindi katika ile mechi ya jana? Oya, naombeni mnisikilize kwa umakini. Kwenye timu ya taifa, Usimba na Uyanga tuweke kando. Tuisapoti timu yetu ya taifa. Kama mchezaji wa Simba kafunga ni Mtanzania, kama ni mchezaji wa Azam kafunga ni Mtanzania, kama ni mchezaji wa Yanga kafunga ni Mtanzania. Mambo ya kusema sijui mchezaji wa Simba kafunga, mambo sishangilie. Hivyo vitu ni vya kishamba sana, vya kishamba sana. Yaani nitakuwa tuvikemee wote kwa pamoja, tuvikemee kwa sababu vinaleta Usimba na Uyanga hadi kwenye timu ya taifa. Mimi nisikilizeni, hao watu wote wanaosema kwamba eti goli akifunga mchezaji wa Simba washangilie tu mashabiki wa Simba, hao watu wote wanaosema hivyo, hao watu wote ni maandazi, tena ni maandazi ya Mama Ashura.